Hatma ya muungano wa One Kenya Alliance inayumba zaidi hii leo baada ya vinara wawili wa chama hicho Kalonzo Musyoka wa Wiper na Gideon Moi wa KANU kuamua kuondoka kwenye mkutano wa mwenzao wa ANC Musalia Mudavadi.
Na duru zikiarifu kuwa wawili hao walikerwa na kuwepo kwa naibu rais William Ruto na wandani wake kwenye mkutano huo.
Na kama Chemutai Goin anavyoarifu ni kwamba KANU tayari imesema kwamba itaenda safari tofauti.
His Excellency Deputy President William Samoei Arap Ruto.
Baada ya fununu kuwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula walikuwa katika pilka pilka za kufanya mazungumzo na naibu rais William Ruto ili kushirikiana katika uchaguzi ujao, sasa mbivu na mbichi imebainika.
Trust issues have a very special place in my heart and in my life. A person must be as good as his or her word. If your word cannot be your bond, then you are not good even for the ash pit.
I want to confirm on behalf of UDA and my team that we will work with ANC, we will work with Ford Kenya and all the other parties that want to work and walk this journey of bringing Kenya together.
Hata hivyo, kuwepo kwa naibu rais William Ruto katika mkutano huo wa ANC kulivuruga mambo zaidi katika muungano wa One Kenya Alliance. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa KANU Gideon Moi waliokuwa wamefika wakiamua kuondoka mkutanoni baada ya wandani wa Ruto kufika na kudhihirisha kuwa Ruto alikuwa njiani.
Na hii earthquake leo Musalia, it has already claimed two victims. Mimi nimeshangaa. Na mimi kama kijana mdogo mpaka mimi niongee na mimi mpaka niseme ukweli. Mimi nilialikwa katika kongamano ya KANU. Vile nilienda kule kwa KANU, walialika marafiki zao. Na vile marafiki zao walikuja, hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la Wiper. Na vile tulifika huko, tulipata wamealika marafiki zao. Hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu, wanaona tumealika marafiki, ati wanakasirika, wanakanyaga mguu bana.
Matamshi ya baadhi ya viongozi wa muungano wa OKA ukidhihirisha kuwa huenda maji yaliyomwagika hayatazoleka. Tayari KANU kupitia taarifa kwa vyombo vya habari na semi za baadhi ya viongozi wa Wiper ni kuwa watajitenga na vinara wenza ambao wamejumuika na naibu rais. Ushirikiano wa vyama hivyo umeanza kwa kishindo, naibu rais akiratibu misururu ya mikutano itakayoandaliwa wiki ijayo.
Our next stop will be Wednesday in Nakuru County. And then Friday in Western Kenya. And then Saturday in Central Kenya.
Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.